Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Johnny, Johnny Petano, Johnny Petano, Johnny Petano, Johnny Gangana Media.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye show yako nzuri kabisa ya weekend Jumapili kama hii kwa TBC1. Najua saa 4 usiku unaicheki namna hiyo, ama ni Jumamosi TBC2 saa 3 usiku. Najua marudio kwa TBC1 ni siku ya Jumanne saa 8 mchana na marudio kwa TBC2 ni Jumatano saa 8 mchana. Kwenye redio tunaunguruma sisi kila siku ya Jumapili mchana wa saa 6 mpaka saa 9, na show yetu ipo tofauti kidogo kwenye redio na wewe ambao unaitazama, kwa sababu wewe unakuwa unaona mahojiano ya wadau mbalimbali ambao wanakuwa hapa, lakini huku tunachambua hadi michezo. Tuna tano za michezo na tano za muziki kama unavyoona kule mwanangu Jafar Leso na Wize Shan Wize pale Khalifa ambao unampata kwa TBC International. Tunachambua kile ambacho kimejiri kwenye michezo. Kwa hiyo unatakiwa usikilize tu, sio tu unatazama, au sio bwana? Nikukaribishe basi kama kawa, naitwa Khalid Ali Gangana. Asante, endelea kunifuatilia katika Instagram, Facebook na Twitter Khalid Ali Gangana, au kwenye YouTube channel yetu, account ya Gangana Info Channel. Tunatupia interviews mbalimbali, show zetu, mahojiano ya wadau ambao wamekuja hapa, kwa hiyo ambao umekosa huko. Na kama kawa tunaanza na burudani. Baada ya burudani uzushi wa WhatsApp, kisha tutarudi na mdau wetu wa leo. Na leo tutakuwa na jamaa ambao wanachekesha sana mitaani. Unajua ushakuta watu kwenye vikundi vya watu alafu wanakaa wanaangalia, wana mambo mengi sana. Tutataka kuwafahamu kwa undani zaidi, watakuwepo ndani ya mjengo. Karibu sana, enjoy burudani hapo, alafu tutarudi sisi tunaendelea kufanya yetu hapa. Leo ni siku ya kucheka sana, sababu jamaa ambao hapo hapa inabidi tucheke. Eti ukipaka wino kwenye jino, jino likiwa la blue ndo linaitwa Bluetooth. Kiingereza hapa ndo mahala pake. Mshikaji ameandika namna hiyo. Inawezekana ikawa ndo kama ndo Bluetooth ndo hivyo.
Johnny Petano, Johnny.
Nimekwambia nikirudi nitarudi na wale jamaa. Karibuni sana. Naona kuna Yanga na Simba, si ndio?
Ndio.
Ina maana nyinyi ndio mlivyo Yanga na Simba kikweli kweli, ama mmevaa tu mavazi?
Yaani kiukweli kweli yani.
Original.
Eh?
Na kiukweli ndio maana mzungu anakuambia unajua to understand good morning tomorrow.
Original.
To understanding good morning tomorrow.
Tomorrow eh.
Yaani maana yake ana maana kipendacho ni roho.
No. Hapo kuna balaa tena. Mwenyewe ninapopenda kucheka sasa leo ndio mtanichekesha kidogo noma.
Sisi tumezaliwa kwa ajili ya kuchekesha.
Tunaishi kwa hiari mjini kwetu, shamba kwa wakwe zetu.
Aha. Kumbe. Tujitambulishe majina basi. Wewe tuanze na Simba kwa sababu Simba si ndio inaongoza ligi.
Kama kawaida mimi jina langu halisi naitwa Doto Jumanne, lakini jina langu la vichekesho ambalo watu wananijua naitwa Kobelo.
Kobelo, Doto Jumanne ama Kobelo.
Ndio.
Na brother hapo nawe unaitwa nani?
Jina langu la ukweli ila nilozaliwa nao naitwa Leons Costa. Jina langu la kazi naitwa Lwata Nikishoka, mzee ukata miti midogo mikubwa kivuli, kata miti kubwa ni uchafuzi wa mazingira.
Hawa ni washikaji ambao pengine labda ulishawahi kuwaona mtaani wanaekaga matumbo tumbo fulani dhole wakuja na hayo matumbo, lakini wamevaa jezi za Simba na Yanga, alafu usoni wamejipaka rangi rangi fulani hivi. Mlikutana vipi nyinyi? Ama nyinyi mlizaliwa kitaa kimoja ama ilikuwaje?
Kitaa kimoja.
Wapi?
Morogoro.
Kwa hiyo nyinyi ni Wapogolo nyinyi?
Waluguru.
Waluguru nyinyi.
Waluguru.
Wewe sema tu njaa mgunduzi.
Sasa si ndio mwanzo wake hiyo?
Ah.
Tulivyoona njaa si ndio tumekutana. Hii kazi yenyewe unatakiwa upinde kama dawa ya mbwa.
Ya lawama ndugu yangu.
Unafikiri majirani hawatuoni, si tunauchubua.
Balaa mtoto utasikia mama nibadilishe baba huyu sio. Baba kavaa nguo hajulikani golikipa au beki.
Leo yenyewe najua hapa bila chenga. Maana mimi nilivyoenda kuwa nimetangaza naendesha basi. Sasa hapa naona TBC, si unajua TV ya taifa.
Utasemaje sasa? Ukweli na uhakika.
Nyumbani nina kazi, nitaambia ile basi au haisi.
Bora mimi mwanzo nimeaga nafanya kazi ya airport sasa watasema helicopter ndio ile pale.
Utashindwa kushangaa.
Bwana, kwa hiyo tuseme haso za maisha ndio zimewakutanisha kwa sababu ni njaa, si ndio?
Ndio hivyo.
Lakini nyinyi mmecheza pamoja labda mtaani ile ama
Tumecheza pamoja.
Morogoro. Morogoro mtaa gani?
Morogoro. Morogoro maeneo ya Mafisa.
Huyu kwa mafisa, mimi Morogoro uwanja wa ndege ni karibu.
Kwa hiyo anatoka uwanja wa ndege anakuja Mafisa kule.
Kwa nini mliamua kufanya sanaa ya namna hiyo?
Unajua sisi ni kipaji chetu. Hiki ni kipaji chetu. Baada ya kugundua kipaji chetu ndio hichi, tukaona tukomae nacho. Sisi sio vichekesho tu, mpaka ngoma za asili za kila aina ya kabila huwa tunapiga kama kawaida, na hata nyimbo tunaimba.
Kwa hiyo mnapiga hadi ngoma za kwenu wenyewe binafsi ama za wasanii wengine?
Za makabila.
Nyimbo zetu wenyewe tumetunga binafsi.
Eh.
Unataka tukupigie hivi?
Pigeni kama moja kwanza. Tuone. Hebu imbeni kwanza.
Pwala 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 pwalila pwala pwala pwali pwalila pwantu akwa kwantu akwantu akwa kwantu pimu. Ameonja pombe la komoni kilabuni alijamnogea. Ameonja pombe la komoni kilabuni alijamnogea. Kaona bora nywe gongo kuliko bia, kuliko bia. Kaona bora nywe gongo. We utaumiza mapafu pene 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 panila pene pene pani pani.
We basi, umepandisha pressure.
Kwa hiyo sio kimberekodi, hawa ndio moja kwa moja mnapiga live nyinyi eh?
Live bila chenga.
Ratiba yenu ya kazi inakuwaje? Twende kwa Yanga hapo. Ratiba inakuwaje?
Ratiba ya kazi bwana kwa sasa hivi kutokana na hali ya sasa. Kipindi kile tulikuwa tunatoka asubuhi.
Live.
Lakini sasa hivi mheshimiwa akasema basi zifunguliwe saa 10. Sisi tunavyoweza si 10:15 na sisi tunatoka.
Kwa hiyo sehemu zenu za kupiga za baa tu
Kwenye baa.
Hata mtaani.
na mtaani. Na hiyo mara nyingi inakuwa sasa nyie ni bure, sababu mtu akija baa halipi, inakuwa ni bure.
Ndio.
Mnalipwa sasa na mwenye baa ama vile mnavyotunzwa tu na.
Yaani sisi vitu vyetu ambavyo tunafanya, mtu mwenye anatoa hela. Sababu si lazima umconvince mtu.
Anafurahi.
Kwa hiyo tunamconvince kabla kumuomba hela. Alafu then baadaye tunamfuata na anatoa kwa sababu amefurahi na kitu ambacho tumekifanya.
Yani kwenye baa anawalipa ama wale watu ambao wapo kwenye baa wanakuja bure?
Watu ambao tunawakuta kwenye baa,
Sasa kwenye baa mnaongea nao vipi? Mwenye baa yani mnaambia basi tunataka tuje kufanya sanaa yetu, naye mnamlipa yeye ama yeye anawalipa nyinyi?
yeye anafurahi kwa sababu sisi tunamwambia wewe utulipi.
Yeye anafurahi.
Sema tunataka tuwafurahishe wateja ambao wako hapa.
Na wewe hamumlipi.
Hatumlipi yeye.
Au ni gale hivi labda mkiondoka na mkwanja mwingi hivi.
Hamna tena, ndo wanafurahi.
Hapana.
Siku nyingine anakuambia njooni tena kwa sababu wateja wake wanafurahi.
Na mshai kukodishwa kwenda kwenye shows labda mbalimbali?
Tunaendaga kwenye harusi, sendo, kitchen party kabla hawajaanza mambo yao.
Shughuli kidogo kidogo nini.
Komunio ile. Si hata kwenye msiba. Hatujawahi kukodishwa, lakini kwenye msiba sisi tunaenda.
Tunalia sana. Tunalia sana. Alafu tukigundua marehemu kaacha mwanamke mzuri. Da, da, da.
Tunamjiliwaza shemeji. Shemeji.
Sasa iko na washikaji wanazingua kidogo ndogo yani. Kazi zenu bila shaka ni za kutegemeana. Sasa mmoja anapopata dharura inakuwaje?
Yaani hapo ndo tunaombeana Mungu. Lakini sasa unajua shida mgunduzi, tunarudi pale pale. Kama mmoja amepata matatizo, sawa, unaenda peke yako utafanyaje? Na unaenda unakomaa vile vile.
Peke yako unaweza ukafanya kitu fulani eh?
Unafanya kitu.
Unafanya.
Mna miaka mingapi kwenye fani zenu hizi? Labda ni hao. Mmeanza kufanya kazi hiyo mkiwa na umri gani? Mlianzia na level gani?
Umri mkubwa. Maana hapa ukishaanza kusema umri hapa matatizo juu ya matatizo.
Yaani ulianza lini? Mlianza lini tuseme?
Tuseme tu 2000,
2000.
Aha.
Mwaka 2000 ndio tumeanza hizi sanaa.
2000
Tumeanzia pale pale Morogoro, tulikuwa tumejiunga na vikundi vya ngoma za asili, lakini tulikuwa tunafanya hizi comedy. Tumepiga piga hiyo, tukaendelea mpaka sasa tumekuja jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam tupo, tunafanya hizi sanaa, tunapita kwenye mabaa mtaani na vile vile promotion. Huwa tunafanya promotion. Kuna baadhi ya makampuni wanatuchukua mikataba muda mfupi, tunafanya nao, tukimaliza tunaendelea na mambo yetu mengine.
nafanya nini?
Kwa hiyo inabidi nyinyi mkae pamoja mtaa hata mmoja ama nyumba moja ama kila mtu na kimpango wake mnakutana kazini tu.
Tunakutana kazini.
Tunakutana kazini kwa sababu
Anakokaa ndugu yangu napajua, nakokaa mimi naye anapajua. Kwa hiyo maana muda wa kazi ukifika tunafanya kazi.
Mtu ndio kwenye familia mmeoa nyinyi, kila mtu ana mke
na kuoa lazima kwa sababu
na mna watoto.
Lazima. Watoto nao.
Mnaishi nao Dar es Salaam ama nyinyi mmewacha Morogoro?
Wapo.
wapo hapo.
Mimi na watoto wawili. Mmoja niko naye Dar es Salaam, mwingine yupo Morogoro kwa bibi yake.
Na mke ulimpata ukiwa kwenye kazi hiyo ama baada ya kazi hiyo? Kabla.
Kazi hii ndio nimempata. Nafanya kazi hii na programu ikawa inaendelea, nikatafuta mchumba. Si unajua umri unaruhusu.
Alikukuta kazini ama alikukuta
Mke wangu anajua kazi nayoifanya.
Mtoto hivi labda ajishtukii, watoto wenzake wanambia babako anachekesha zile.
Hamna, sema kwanza mtoto wangu mdogo. Niliokuwa naye huku da ni mdogo.
Lakini mtoto mkubwa anafahamu na kazi yake.
Anafahamu.
Na mke inabidi akubaliane na hali ambayo mnafanya nayo kazi hiyo.
Si anakula, anavaa, anaishi vizuri.
Mnakutana na changamoto gani kwenye fani yenu sana sana?
Changamoto ziko nyingi sana. Yaani tena kwa kazi yetu unajua kazi ilivyokuwa ya lawama, kushakuwa hivi kwanza mtu anakuchukulia wewe hauko sawa sawa.
Mwingine akuchukulia chizi,
Mwingine akuchukulia huyu kafeli maisha, huyu katuni huyu.
kapoteza kabisa.
Mtu kama huyu hawezi kuishi ulimwengu huu. Basi ndio hivyo afu tu akiangalia sasa, akiangalia huyu hana kazi za kufanya. Tukawa nafika siku wewe nenda kalime. Sasa unamuuliza nikalime. Mbona wewe na uko mjini? Twende wote tukalime basi. Unaenda wewe nikalime wakati wewe tuko hapa hapa.
Kwa mfano mkienda kwenye mechi za Simba na Yanga inabidi mgawane mmoja huku mmoja huku.
Yaani kila mtu anakaa kwenye timu yake. Kwa sababu mimi na wewe urafiki wa unafiki. Tukiwa tumevaa hizi jezi. Yeye anikubali na mimi simkubali.
Kwa hiyo mnabidi muuchune kama mjuani vile mkifika kule.
Ndio hivyo.
Faida ambazo mnazipata kwenye kazi yenu ni ipi sana sana?
Faida ambazo tunapata riziki. Tunapata riziki, tunalipa kodi ya nyumba, tunakula na familia zetu na mambo mengine yanakwenda.
Kwani kwa mfano tusingekuwa na wachekeshaji kama nyinyi, Tanzania ingepata hasara gani?
Ingepata shoti tena kubwa.
Ingepata shoti. Kwa sababu uchekeshaji ujue dawa. Ukicheka unaongeza siku za kuishi.
Kwa sababu kwanza mtu usipocheka, hata mtoto akizaliwa lazima kwanza wamboost. Sasa sisi wabusti ndio sio wa kuboost. Sasa fikiri itakuwaje sisi kama hatupo.
Hebu tupeni moja kwanza hapa tufurahi kidogo.
No. Niambie katibu.
Niambie mwenyekiti wangu.
Nikwambie nini na wewe mbea kama umezaliwa saluni?
Wewe ndio mbea, maana umetangaza hujatekeleza hata moja.
Ahadi gani iliyotangaza?
Barabara, maji, umeme, shule, zahanati ziko wapi?
Lilikuwa changala macho. Niwaletee barabara mita road.
Na maana hii akideli.
Nijenge shule mia afisa elimu. Niwaletee umeme mita desco. Serikali tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga benki, raia mkahifadhi nini?
Yes.
Kwa hiyo mlivyonipa pesa mkawa mnajua nina chumba cha benki.
Tukahifadhi hela. Si mwenyekiti.
Basi hela nimefanya kitu.
Hela zetu umekula.
Ni ile hela mipanya.
Umepeleka.
Nimejumlisha, nimegawanya, nimeenda kutoa.
Afeje angalie.
Nijiangalie nimebeba kioo.
Tafutie balaa.
Baglosa.
Nitibue.
Nikutibue mimaji.
Endelea kunichanganya.
Nikuchanganye we zege.
Nikoroge.
Nikukoroge we uji.
Utalia.
Italia Ufaransa.
Nitakutandika.
Tandika Ilala.
We haya.
Ya uso.
Ngona gatu kumbe unachonga.
Kitanda meza.
We nipandishe moli.
Ukipandisha moli unanikuta Sinza kijiweni.
Unajua nishaua Simba wengi.
Mkwala mbu njia neti. Mimi mwenyewe nishaua Yanga kibao.
Hivyo mpumbavu.
Na mtu mbavu bila mbavu sio mtu jue senene. Bukoba moja.
Akili hamna wewe.
Wewe ungepata elimu yangu usingetamba.
Wewe una akili gani?
Mimi nimesoma la kwanza mpaka la saba nimepasi.
Umejitahidi.
Nimeenda vidudu mpaka chekechea nimefaulu. Na cheti cha utaila mwaka unangoja digrii ya uchizi.
Kwa chizi mzuri.
Nimesoma mpaka nimekuta kibao kimeandikwa school bus.
Ndio nini sasa?
Mapenzi pesa sura kuvumiliana. Unavumiliana nayo.
Na wazungu anakwamba freedom coming tomorrow.
Maana yake
La ya kufa ugue muda mrefu.
unaambulia hata matunda.
Wewe juice juice unaletewa nini?
Ila elimu unayo.
Ah, mie tena.
Shuleni kwenu umesoma lugha ngapi?
Lugha ziko tano.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
English, Kizungu, Kiingereza, English body language.
Mbona unachanganya mada wewe? Nakupa mambo ya elimu.
Yenye maana.
Anamlinda Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Anamlinda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa bodyguard.
Okay. Ndio.
Anamlinda mjumbe wa nyumba kumi anaitwa wewe bwege, mbona unachanganya mada wewe?
Water guard. Kiingereza tunaongea kwani kazi?
Nakupa swali lingine.
Liwe zuri.
Yai la kula kwa Kiingereza linaitwa egg, kitunguu kinaitwaje?
Agnes.
Wewe bwege, mbona unachanganya mada wewe?
Nachanganya wapi?
Haya, nyati kwa Kiingereza anaitwa buffalo.
Ndio.
Je, pundamilia?
Saibaba Ngolika.
Umechanganyikiwa leo. Nakupa swali la uzushi na ukijibu najua kwa umesoma.
Liwe zuri la mwisho. Liwe zuri.
Katika Afrika kuna maziwa makuu mawili yenye kina kirefu kwenda chini. Taja maziwa.
Maziwa fresh na maziwa mtindi.
Wewe nakupa hesabu.
Ya mwisho.
Na mabibo 10, nimekula mabibo mawili, yamebaki mangapi?
Imebaki Manzese.
Wewe chizi.
Wewe si mnao wakula.
Wewe hujaenda shule.
Inatosha, inatosha, tutaendelea tena baadaye.
Njoo nipe tano. Nipe tano. Njoo nipe.
Uzushi wa WhatsApp message ambazo umetuandikia kwa kutumia 0738590854 ni message fulani ambazo zinachekesha, kushangaza, ili mradi tu weekend ishe vizuri vizuri. Tupo kwa ajili ya kukamilisha weekend yako, uimalize kwa furaha zaidi. Ameniandikia dunia hii ni ya ajabu sana, eti kisukari ni ugonjwa lakini kipilipili ni nywele. Dunia ni ajabu sana. Mna mpango gani wa kubadilisha style? Kwa sababu wiki iliyopita tulikuwepo na Bushoke. Bushoke alimsifia sana MC Pilipili kwa sababu ni msanii ambaye anachekesha, hatumii sana nguvu, hajipaki vitu kama hivyo, sijui nini, anakaa tu watu fulani wanacheka.
Pilipili kwanza nampongeza sana kwa sababu ni mtu ambaye amebarikiwa na akatoka Dodoma. Kwa hiyo anamwambia ni wewe ni mtu, kwa sababu unajua kucheka. Zamani watu walikuwa wanachekesha mpaka wavae masizi wafanye nini. Sasa Pilipili ni kizazi kipya cha kuja tu, anakuja kama vile alivyo tu msafi, anapiga stori zake pale, nyinyi mcheke mwanzo mwisho.
Alafu anacheka. Nyinyi je, mna mpango wa kubadilisha style? Kwa sababu wanasema style hiyo sasa hivi ndo ya sasa sana sana sana.
Aya, ni hiyo staili ambayo unaweza kuchekesha mtu bila kuvaa hivi.
Umekula smart tu fulani hivi afu
Sisi wenyewe staili hizo tunazo na tunaweza pia.
Tunaweza.
pale.
Ina maana hata ukisema Tusivae hivi, twende sehemu tukawachekesha watu, tunawachekesha.
Okay.
Kwa sababu yanayochekesha sio hizi nguo, sio mavazi,
Soma mavazi.
Maneno.
maneno ndo yanachekesha. Mwanangu, wanawake wengine wanajua kula tu, wajua hata wanaume zao kazi tunazofanya. Jana mke wangu mimi sikashoboka, baba Dija vipi?
Kisa.
Nikamwambia pipi bazo. Oh, mbona leo kusomeki? Nikamwambia kanunue gazeti uje kusoma.
Si mnasoma wote?
Oh, jana mume wangu nimelala nimeota amenunulia gari. Nikamwambia kalale tena wote unaliendesha.
Wewe hata baskeli huna.
Mwanamke katoa macho kaka kazulumiwa cheki.
Kisa.
Oh, mimi najua tu mume wangu sasa hivi mimi na wewe nyota haziendi. Nikamwambia bonyeza leo. Nyota zinasogea tena nini?
Nyota zitasogea.
Njoo nipe tano.
Mnaiona hadhira yenu inachukuliaje pale wanapocheka? Walishakuja watu kuwatunza zaidi ama wengine pembeni kuwafata kuwapa ushauri kwamba bana tunawapenda sana, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Ndio, ndio.
Yeah.
Mmekubalika vipi yani? Au mna force tu nyinyi?
Wanatukubali. Amna, wanatukubali. Na ndio maana ukitaka kuangalia tangu tuje hapa Dar es Salaam, sisi tunapita kwenye mabaa tukiwa hatuna promotion. Tunapita mtaani, lakini kila siku. Umeona, labda tunapumzika Jumatatu, Jumanne, lakini kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunapita. Lakini tunaona mabadiliko. Yaani hata kipato sio labda kinarudi chini, yaani kinazidi kuongezeka na watu wanatukubali.
Chini.
Kwa hiyo na sisi tunajikubali kwa sababu kama wale tunaopita ni wale wale, labda unakuta wa huku kaenda huku, wa huku labda kaenda huku, lakini bado mnakubalika. Na sisi tunajipa moyo kama kitu tunachokifanya. Kama tutawezeshwa tutaendelea mbali.
Mnataka muwezeshwe nini sasa kwa mfano?
Unajua program, kwa sababu sanaa sio ya kufanya tu kwenye mabaa au mtaani. Sisi tuna uwezo hata wa kuigiza kitu, kwa kitu ambacho kinafundisha jamii. Tunao uwezo huo, tuna vitu vingi tu vya kufanya.
Na mpango huo wale wa kufanya filamu sasa zile sasa.
Yeah.
Mnajua wimbo wa taifa? Wimbo wa taifa unajua?
Wimbo wa taifa unaujua?
Tunaujua.
Hivi wimbo wa taifa unaanza na beti ipi? Beti ya Ibariki Tanzania ama Ibariki Afrika?
Mungu ibariki.
Afrika kwanza.
Inaanza Afrika ama Tanzania?
Tanzania na kwa Afrika afu Tanzania. Ile si ndio Mungu ibariki wateja wetu wana pesa nyingi.
Sasa sio hiyo, yaani
Unaanza beti ipi? Unaanza beti ya Tanzania?
Mungu ibariki Afrika.
Inaanza Afrika.
Afrika hiyo.
Nilijua Tanzania.
No. Najua Mungu abariki wateja wetu.
Ulituchanganya kidogo. Ikabidi nikumbuke kiskulu skulu, shule shule kama kawaida.
Lazima ukumbuke. Shule maisha yenu yalikuwaje? Utoto wenu mlikuwa watundu sana ama ilikuwaje?
Kawaida tu. Sema sisi yani binafsi, yani kama binafsi mimi nilikuwa napenda sana wasanii wakiwa wanakuja mashuleni kipindi kile.
Waigizaji ama waimbaji?
Waigizaji, umeona, ndio walikuwa wanakuja sana.
Waigizaji walikuwa wanakuja mashuleni.
Umeona, walikuwa wanakuja mashuleni. Alafu kipindi kile mashuleni sanaa ambazo zilikuwa nazo zinafanyika shuleni, kulikuwa na maigizo. Nakumbuka tulikuwa tumeigiza kama ile vita ya Uganda, sijui wapi ilikuwa Wautu na wanani Watusi.
Vita ya Uganda ile.
Tulikuwa tunafanya hivyo, tunaimba kwaya, umeona? Kuna ngonjera, kuna nini mashairi, na kuna watu walikuwa wanakuja wanafanya mazingaombwe kipindi kile.
Nyinyi mshafanya hizo za mazingaombwe?
Mazingaombwe tunajua pia.
Nafanya.
Na hata mashuleni huwa tunapita kufanya hivyo.
Hata mashule tunapita mashuleni, tunafanya sanaa zetu kama kawaida.
Mazingaombwe yana ukweli gani? Yaani yana uchawi gani pale unafanyika? Mnadanganya vipi watu?
Mazingaombwe ni
Unajitia kisu huku unatoka na damu, yani unakuwa uzushi, unakuwaje?
unajua siri ya mtungi aijuae kata. Ila sanaa mazingaombwe sio mbaya kwa sababu ina maana hata ukiona we mwenyewe unafurahia.
Na wala sio uchawi.
Ila sasa usitegemee kama mimi binafsi nitakupa nafanyaje mpaka inakuwa vile. Ila labda kwa ufupi tu nakwambia mazingaombwe sio uchawi, ni science.
Sio uchawi, ni science.
Na meneja, mtu akiwafuata lazima aanze kwa meneja ama inakuwa nyinyi tu wenyewe? Na mnapatikana vipi sasa kama nyinyi tu wenyewe?
Meneja si hatuna.
Sisi bwana
Meneja hatuna, tunaenda sisi kama sisi.
ndio. Ndio.
Lakini tukimpata meneja tutashukuru kwa sababu nahisi tukimpata meneja ambaye anatuongoza na sisi tutakuwa kisanaa, kwa sababu sanaa kila siku unakuwa. Kwa hiyo tukimpata meneja tutakuwa kisanaa, maana tena sanaa za kupiga Tanzania zitatoka, tutaenda tutasogea sehemu nyingine kabisa.
Hivi nyinyi mna mpango kweli wa kufanya sanaa mbele huko kabisa, kusogea international nini vitu kama hivyo?
Uwezo tunao.
Yeah, ndio mawazo yetu.
Uwezo mkubwa tu tunao.
Okay, sawa.
Tukiwezeshwa tunaweza.
Okay.
Ndio.
Wapo wanaamini kwamba sanaa lazima labda ujue lugha ya Kiingereza vitu kama hivyo, na hususan kutafuta links za kimataifa, wanaamini hivyo. Nyinyi mnasemaje hilo swala? Mnaweza mkamchekesha mzungu kwa maneno yenu akawaelewa ambaye hajui Kiswahili ama mtu yoyote ambaye hajui Kiswahili?
Kiingereza kidogo tunajua, lakini kama tutakuwa level hizo lazima, kwa sababu Kiingereza sasa hivi tunasoma tu.
Hebu ongeeni kwanza Kiingereza kidogo. Mmesoma wapi nyinyi?
Yaani hapa lazima tutaongea tu Kiingereza cha comedy, lakini Kiingereza live unajua
Ndio maana mzungu anakwamba to understand good morning tomorrow.
maana yake.
Yani Wanakwambiaje kufa sio kazi, kazi kurudi.
Kwa sababu Kiingereza cha mbona Kiingereza rahisi tu unaongeza ongeza tu.
Unafanyaje?
Time I'm Congo basis klepa you no smoking again.
Maana yake
Ukinywa maji ndo afya unakuwa mweupe. Kiingereza.
Hebu tupeni moja moja mwisho hapo mseme neno la mwisho.
Nataka nimwambie ndugu yangu. Unajua Kishoka unazingua.
sema shida
Mimi nataka nikwambie hivyo Uswahilini unapajua kweli?
Uswahilini vituko gani hizi?
Uswahilini kuna vituko, vituko balaa.
Mimi nakaa kule kule sijaona vituko sasa.
Ngoja nikwambie, mimi mtaani kwetu imetokea balaa.
Sema shida gani?
Si dereva bodaboda.
Dereva boda boda?
Bodaboda mwanangu. Kaja mchana saa 6.
Kisa nini?
Kamwambia wife wake nipelekee maji bafuni. Wife kapeleka maji bafuni. Mimi namtazama.
Ndio. Unamwangalia.
Dakika 5 nyingi nasikia bafuni mikelele.
Kisa
Toba ya Ilahi, wife njoo, njoo nisaidie.
nini? Kuna nini?
Mwanangu sisi tukakimbia mpaka kule. Tunafika pale tunamwambia sasa mke wake, muulize kuna nini mmeo? Si ndio anamuuliza mwanamke. Mme wangu kuna nini?
Nini tena?
Jamaa kajibu ndani.
Anasema
Kila nikioga maji hayaingii kichwani.
mama
Kila nikioga maji hayaingii kichwani. Mke akamwambia mume wangu umesahau umeingia na element. Yaani aliingia na element mpaka bafuni. Alikuwa noma hiyo.
kuna cho nini tena?
Acha hiyo sasa. Sasa hivi unaambiwaje? Hakuna mtu mfupi, inategemea amesimama maeneo gani.
Una maana gani?
Sasa mtu mfupi akikaa gorofani sana kwa tolu.
Kweli.
Mimi nakwambia live hiyo.
Na watu wanasema
Sasa wanashangaa hiyo. Kuna wengine mablazameni. Sisi tunafanya kazi ndugu yangu. Na ndio maana tunahimiza tukisaidiwa tunaweza.
ndio.
Lakini kuna mablazameni wako mtaani.
Wanakwambia kwa baba sebleni hapo.
Ukiuliza unakaa wapi? Unalala wapi? We kochi. Alafu kuna wengine sasa wamepewa nyumba na baba yake na mama yake, wakae chumba.
Ndio.
Chumbani akae. Yaani kama hivyo babako na mamako wakukabidhi chumba iko hapo kaa.
Ndio.
Sasa ule mtoto kwa tamaa zake za kijinga anawaombea dua. Baba na mama mtakufa lini? Ili mimi nilisi nyumba. Sasa wakati anaombea wazazi wafe na wazazi nao wanamuombea hata amalini ili kichumba tupangishe, kwa sababu umri umeshakuwa yule.
Na shughuli sio Manzese, nimeona maajabu.
Maajabu gani?
Kuna mzee alikuwa na wanaye wawili, mzee sana yule.
Ndio.
Kafikiria yule mzee hapa mimi naweza nikafa. Wanangu sikilizeni, naweza nikafa muda wote. Naiona nyumba nzuri, baba nzuri nyumba. Sasa chini kuna sanduku la dhahabu kubwa.
Ndio, ndio.
Yaani ile mkilichukua tu ni matajiri milionea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikifa chimbeni mita 10 mtalikuta.
Ndio.
Mtoto kwa analichelewa.
Walichelewa.
Sasa usiku akampiga nyundo baba la kichwa kwa mzee kafa.
Ngwa.
Siku tatu ameleta greda pale. Chimba futi 10 sanduku amelikuta pale.
Ndio.
Tena zuri. Wanakuja kufungua ndani. Wamekuta barua refu.
Limeandikwa.
Imeandikwa nyinyi vidume, nyumba simevunja jengeni ya kwenu sasa.
Ubora bala. Yengeni yeye muambulie.
Hey.
Sema mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja.
Wasanii wa sasa hivi wanaharibu. Mimi namkubali Akon.
Wasanii eko nini?
Ah, katulia yule.
Yule Msenegali anakwambiaje?
Hii anakwambia oh oh.
Oh oh oh, nobale mwana still together.
Nobale mwana stili together.
Nobale lilo wesana nenjo.
Wesa nane ndio kuja hapa TBC hapa.
Mambo ya promise. Lakini kibongo bongo, yani mimi namkubali mshikaji mmoja anaitwa Darasa.
Hey. Darasa.
Ah, Darasa classroom. Ah, bonge la msanii.
Kafanyaje? Kafanyaje?
Kaimba nyimbo mchanganyiko.
Kwa nini?
Si alimhakikishia upendo mke wake.
Nani?
Unajua kamwambiaje?
Kamwambiaje?
Kama utanipenda sitojali shida ulizobeba.
Kama utanipenda sitojali shida ulizobeba. Darasa.
Mwanamke akawa yezi ndio kidume cha ukweli.
Ndio.
Darasa kapata emergency call, kaenda mjini, kamwacha mke wake nyumbani. Kwani mwanamke alifanya makosa?
Kafanyaje?
Kachukua simu kapiga kijijini kwao.
Ndio.
Kaita wajomba zake 6 ambao wana shida kawajaza kwa Darasa.
Kaleta pale.
Kaita wadogo zake 8 waliofeli mtihani kawajaza kwa Darasa. Si alisema mwenyewe hatojali shida alizobeba mwanamke.
Hii. Kweli.
Darasa anarudi anakuta familia imeongezeka.
Na timu ya mpira inasema too much.
Wewe kapiga remix. Wapo alipo ila umewaleta ndugu zako.
Too much.
Usaa wenyewe wa magu.
Too much.
Ilikuwa noma hiyo.
Kwa shida.
Ikabidi ndugu akimbie.
Hii.
Akabaki mke wa Darasa. Mke wa Darasa anataka akimbie tu, Darasa kamuona.
We. Kamwona?
Kampa, unataka kukimbia na una break.
Kampa.
Alijua ataingia kwenye mtaro mke.
Angeingia kweli yule.
Ikabidi mwanamke agome aondoke kwa miguu na Darasa. Kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu mwanamke kachoka.
We. Mama. Kisa.
Anamwambia mume wangu nimechoka, kwani Darasa kamchelewesha.
Kampa.
Kampa, umeota mapembe ongezea na mkia.
Hii.
Ukinibipu mimi nakupigia, bla bla sitaki kusikia.
Nitakupigia. Bla bla sitaki kusikia.
Twende mpaka ufike kwenu.
Kaondoka naye.
Wewe mwanamke akadondoka chini kwa akajifunika mpaka kitenge. Darasa kammaliza mwili.
Kamaliza
Rudi utotoni. Ukigoma kwenda utabebwa mgongoni. Yaani noma hiyo.
Inatosha.
Njoo nipe tano. Njoo nipe.
Hii dunia ina mambo. Wakati wanajeshi wanalinda mipaka, mipaka hiyo hiyo ndio inakuja kuondoa nyama jikoni badala kukamata panya, na panya hao hao ndio wanatukaba njiani, eti wanajiita panya rodi. Do. Balaa kweli kweli.
Njoo nipe tano. Njoo nipe.
Kuwakodisha hao kwa ajili ya kusherehe inawezekana? Kukodisha inawezekana?
Inawezekana.
Tuambie mnapatikana vipi sasa? Huu ni wakati wenu sasa.
Namba za simu ya kwanza ni 0 654 35 58 99.
Na kwangu mimi 0716 32 29 36.
Hamna jina la kikundi nyinyi, bali ni Kobelo na Kishoka tu hivyo hivyo.
Kobelo na Kishoka.
Kobelo na Kishoka.
Sisi kundi letu ndio hivi wawili.
Kobelo na Kishoka tu.
Hata meneja tukimpata hata manage hawa watu wawili.
Hivyo hivyo. Basi poa, tuagane na songi moja hivi la mwisho hivi alafu tuone huko. Jamaa naona msanii.
We dada usilie, kaka usilie, wamekufa wengi tumebaki.
Tumebaki sie ukimwi ni hatari sana, litatumaliza.
We gonjwa la ukimwi ni hatari, tusipoangalia litatum. We dada usilie, kaka usilie, wamekufa wengi tumebaki.
Wamekufa wengi tumebaki sie, ni hatari sana, litatumaliza.
We gonjwa malaria ni hatari, tusipoangalia litatuma. We dada usilie, kaka usilie, tumekufa wengi tumebaki.
Silie.
Say short something.
Thank you.
Sasa hivi unaambiwa kuiba sio kazi.
Kazi kwa toka raia.
Na upate bahati mbaya mwibie mwanariadha, lazima akutoe roho.
Wewe unakimbia mwanzo na trot.
Ila kuna kitu nataka niongee. Mtoto wangu ujue hajui kazi ambayo naifanya.
Nini? Kweli.
Jana kakurupuka asubuhi.
Kasemaje?
Oh baba, naomba 200 nikaangalie katuni kwenye video.
Ah.
Nikamwambia umechanganyikiwa. Mimi mwenyewe mdoli huko watu wananiona bila chenga.
Bwana tunashukuru sana jamani.
Haina shida.
Poa.
Asante sana bwana. Karibuni sana. Au vipi? Gongeni basi tano nini hizo?
Tano kweli tano, unajua?
Haina shida.
Haya, haina noma basi. Kila la heri.
Haina shida.
Haya, poa poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.